Hebu tupe CV yako kidogo, maana watu wajue huyu Kazimiri Girishi ni nani hasa, eh? Umezaliwa lini, wapi, wewe ni kabila gani, eh? Familia, una watoto, umeoa au na vitu kama hivyo yani.
Naam, mimi nimezaliwa kijiji cha Lugeye, kata ya Kitongosima, tarafa ya Kahangara, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza, nchi ni Tanzania.
Ah, Wabeja Gomba.
Ya, mimi ni Msukuma.
Sijakosea kumbe.
Kwa hiyo kama ilivyo desturi mimi nimetoka kwenye familia ambayo kwa kweli ilikuwa ni familia ya Kikristo sana tu. Tumezaliwa watoto wengi, lakini watoto wote tumeimba kwaya. Na miongoni mwa watoto wote wa familia ya mzee Philemon Dada na mama Modesta Girishi, tulikuwa watoto kama 15 hivi, japokuwa wengine mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu aliwaita, lakini wengi wote wameimba kwaya. Na miongoni mwao basi tumepatikana walau walimu wawili, mimi pamoja na mdogo wangu anaitwa Juvenali, sasa hivi yuko parokia ya Ilumia anafundisha kwaya huko, na yeye walau mpaka anacheza na kinanda. Kwa hiyo ni hivyo, lakini mimi safari yangu ya uimbaji, kwanza mimi nilikuwa mtumikiaji altareni toka nikiwa darasa la pili primary. Nimekuwa nikitumikia, na kwa kweli binafsi nilikuwa natamani pia kuwa kama Padre Limangi alivyo leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda. Kwa hiyo sikuwa kwenye wito huo, na nimeendelea kutumikia hivyo. Ilivyofika mwaka 1988, wakati huo kulikuwa na maandalizi ya ujio wa Baba Mtakatifu. Na kama tunavyofahamu, kama unakumbuka, Baba Mtakatifu ambaye sasa hivi ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, alivyokuwa anakuja Tanzania, kulikuwa na majimbo ambayo alikuwa lazima afike, na mojawapo lilikuwa ni jimbo kuu la Mwanza. Kwa hiyo Baba Askofu mkuu wa wakati huo ambaye sasa hivi ni marehemu Anthony Mayala, Mungu ampumzishe huko mbinguni, aliandaa shindano kama kuhamasisha. Wakati wa shindano hilo mwaka 88, ina maana shindano lile lilifanyika jimbo zima la Mwanza, kuanzia ngazi ya kigango, parokia na hatimaye ilifika jimboni ambako ndio ilikuwa kilele.
Jimboni.
Wakati huo kwaya pale kwetu Lugeye, kwaya Mtakatifu John, ilipata shida, ilisheki hivi, kulitokea mtafaruku, mwalimu akawa ameondoka, na kwa hiyo kuna baadhi ya wanakwaya pia waliondoka. Lakini wakati huo kwaya ilikuwa kwenye maandalizi ya kushiriki mashindano haya ambayo yalikuwa yameandaliwa kama hamasa ya ujio wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya kutokea tatizo hilo, wale watumikiaji wa altareni ilibidi tuchukuliwe kama kwenda kujaza za kusaidia walau kwaya ibaki katika hali ambayo ni nzuri, iweze kushiriki vizuri. Na kwa hivyo tukachukuliwa na mimi nikawa nimeingia kwenye kwaya. Kwa hiyo mimi rasmi kuanza kuimba nilianza 1988.